E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama kengele utakuwa mfanya poa kinoma noma. Sasa bwana mpenzi msikilizaji, kuna mambo mengi sana yamejiri kwenye mitandao ya kijamii hususan kuhusiana na wasemaji wawili wa klabu hizi kubwa Tanzania, namzungumzia Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, pamoja na Ally Shaban Kamwe, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, kuhusiana na mabosi zao. Wamekuwa wakitupiana vijembe wao kwa wao, hususan kwa ili ambalo linaendelea na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa bwana. Tumeona mara baada ya rais wa Yanga, anamzungumzia Engineer Hersi Said, kuchukua fomu pale katika jimbo la Kigamboni, lakini kwa bahati mbaya kufanikiwa kuwa miongoni mwa wagombea ambao wamepitishwa na kamati kuu kwenda kwa wajumbe ili kuweza kupigwa kura. So mara baada ya zoezi kumalizika, tunaona sasa kuna mchakato mwingine kwenye jimbo lingine la Kongwa ambapo inasemekana rais huyo wa Dar es Salaam Young Africans naye pia alikuwa ni miongoni mwa watiania katika jimbo hilo, japokuwa Ally Shabani Kamwe alitokea hadharani na kukanusha kwamba rais wao hajafanya hicho kitu cha kwenda Kongwa na kuchukua fomu. Hayo mambo ambayo yalikuwa yameendelea kwenye mitandao ya kijamii just ni kwamba ni romance tu na sio serious. So mara baada ya maneno hayo tunamuona sasa Ahmed Ally kupitia kwenye peji yake ya Instagram alimposti mwenyekiti wao wa zamani, namzungumzia Hassan Dalali, akiwa amevalia kanzu na kofia huku akiwa ametabasamu, lakini chini kwenye caption akaandika maneno yafuatayo kwamba kwa kuwa jamaa ana kiu sana ya ubunge basi apewe hata viti maalum. Na ujumbe huu inaonyesha tu wazi kwamba alikuwa anamzungumzia rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said. Sasa bwana, mara baada ya kuposti posti hiyo, tunaona bwana watu wengi wakaja wakaanza kucomment comment mbalimbali. Mwana bwana, kuna mmoja akakomenti kwamba mie nawaza huko aliko Kigali asije kuomba fomu, mwana bwana. Na kuna mwingine bwana akakomenti akisema kwamba ila kiu, mwana bwana. Kuna mwingine akasema kwamba ubunge sio nywele, kwamba kila mtu anaweza kupewa tu, mwana bwana. Kwa comment ziko nyingi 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 sana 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 sana. Sasa mara baada ya hiyo comment sasa bwana, Ally Kamwe akaona mambo yasiwe mengi, na yeye akawa ameposti picha moja ambayo kuna mdada mmoja kavalia kama mtandio hivi, huku akawa amejifunga kama kimkanda, umeona bwana, na kwenye caption akaandika maneno kama yafuatayo: ni bora rais wetu historia itakumbukwa kwa kutia nia kwenye ubunge kuliko rais wako historia inavyomkumbuka kwa kugombewa na wahuni akiwa na kipande cha kanga. Umeona bwana. Mara baada ya kuposti posti hiyo na kuweka caption, mimi binafsi nilikuwa sijaelewa kitu gani ambacho kinaendelea kiukweli, umeona bwana. Lakini kwenye comment nikaona watu wengi wamecomment, comment imefikia zaidi ya 5,000 na kuendelea, umeona bwana. Kuna mmoja alicomment kama ifuatavyo, umeona bwana, akisema kwamba umeona bwana. Kuna mwingine akasema kwamba hii comeback. Kuna mwingine akasema umeona bwana. Kuna mwingine akisema kwamba mbona kama mnaenda lesi sana wakuu, umeona bwana. Kuna mwingine wakati akivaa kanga ya kijani, umeona bwana. Kuna mwingine akasema akamwambia tatizo ndo hilo, hujui kuongea vitu, maana Ahmed anakuacha mbali sana, amjui utani nyie, mnajua kutukana tu, umeona bwana. Sasa kusema kweli mimi binafsi katika hili sijajua huyu jamaa alikuwa anamaanisha nini, japokuwa kuna mmoja alicomment akisema kwamba una akili sana, akapiga makofi, kutekwa ni tatizo, huwezi kuliletea utani kama mtu Kuweka nia ya kuwa mbunge na jina lake kukatwa. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa kupitia komenti hii hapa inamaanisha kwamba huyu Ally Kamwe alizungumzia kipindi kile ambacho rais wa heshima wa Simba Sports Club alivyotekwa na watu ambao hawajulikani. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kipindi hicho ndo haya mambo yalikuwa yametokea, japokuwa binafsi siwezi nikasema moja kwa moja kwamba hicho kitu kilitokea. Hayo ni maneno yao wasemaji wa klabu zetu hizi hapa mbili, hususan huyu Ally Kamwe. Sasa bwana, mara baada ya Ally Kamwe ya kuposti hiyo posti, mwana bwana, kuacha hivyo, kwenye place moja akiwa na vyombo vya habari Ally Kamwe alikuwa anazungumza na kusema kwamba anashangaa kuona timu iko imesafiri lakini msemaji wao bado yuko hapa, na akienda mbali akisema kwamba ukiona hivyo huyo msemaji basi hana msaada wowote mwingine wa timu, kwa maana kwamba hajui kushuti wala kuedit. Kama angelikuwa anafahamu hivyo vitu basi klabu isingemwacha, ingeondoka naye. Umeona bwana. So mara baada ya maneno hayo kuzungumzwa na msemaji wa Dar es Salaam Young Africans nazungumzia Ally Kamwe, naye Ahmed Ally hakukaa kimya. Mara baada ya kuona tu hiyo posti ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, Ahmed Ally naye akawa ameposti maneno kama yafuatayo. Umeona bwana, akisema kwamba unauliza kwa nini timu iko Misri, mimi niko Bongo. Akasema okay, nimebaki mjini kuhakikisha rais wako apate ubunge Kongwa na Kigamboni. Umeona bwana, kwamba yeye ndio mtu ambaye anasababisha kwamba rais wake, anazungumzia rais wa Yanga, rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, kwamba apate ubunge kwa sababu ya Ahmed Ally yuko hapa Bongo, kwa maana kwamba fitina zote na mambo yote ambayo yanasababisha rais wake aweze kupata ubunge ni yeye. Umeona bwana. Sasa kwenye post yake hii bwana, kuna comment zaidi ya 7,000 mpaka kufikia sasa hivi. Sasa mpenzi msikilizaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV, katika hii battle kati ya wawili hao, wewe una maoni gani? Unadhani hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na hususan katika hawa wasemaji, je, ni usahihi kwa wao kuposti na kuongea maneno kama haya au utani wao umepitiliza? Kama lolote basi usisahau kuweka comment yako chini ya video hii, twende sawa. Na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu na usalama kengele. Tukawa umefanya poa kinoma noma. This is Good TV, till next time, bye bye.